Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana elimu, ushauri na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo ninazungumzia mada muhimu sana kwa mama mjamzito. Dalili za hatari kwa mama mjamzito ndiyo mada ambayo tunaizungumzia kwenye video hii ya leo. Tazama video hii mpaka mwisho kufahamu kila kitu kuhusiana na dalili za hatari kwa mama mjamzito. Dalili za hatari kwa mama mjamzito ni zipi? Hili ni swali ambalo akina mama wengi wajawazito hujiuliza, lakini pia elimu mbalimbali zinakuwa zinatolewa zinazohusiana na dalili za hatari kwa mama mjamzito, hata wakina mama wakihudhuria kliniki. Lengo ni kufahamu dalili hizi na kupata msaada mapema endapo unaziona dalili hizi au viashiria ambavyo nitavitaja kwenye video hii ya leo. Na lengo kuu ni kwa ajili ya kuhakikisha ujauzito wako unakuwa katika hali salama na mtoto aliyo tumboni anakuwa salama na mama mwenyewe mjamzito anakuwa salama. Kwa hiyo ni muhimu sana kama ni mama mjamzito kuzifahamu dalili zote za hatari kipindi cha ujauzito. Dalili za hatari kwa mama mjamzito. Moja ya vitu ambavyo akina mama wajawazito hupewa elimu zaidi wanapohudhuria kliniki kuanzia siku ya kwanza ni pamoja na kufundishwa kuhusiana na dalili za hatari wakati wa ujauzito. Hapa tunamaanisha danger signs. Ukiwa unafahamu dalili za hatari wakati wa ujauzito, itakusaidia sana kuchukua hatua mapema pale unapoona viashiria vya hatari kwenye ujauzito wako. Na hali hii itakuweka kwenye usalama zaidi endapo una elimu na ujuzi wa kutosha kuhusiana na dalili za hatari kipindi cha ujauzito. Ukiwa unafahamu dalili za hatari wakati wa ujauzito, itakusaidia sana kuchukua hatua mapema pale tu unapoona kuna viashiria vyovyote ambavyo vinahatarisha hali ya ujauzito wako. Kwa hali ya kawaida, asilimia kubwa ya mahudhurio ya kliniki huwa ni 4, lakini mabadiliko hutokea kulingana na hali ya ujauzito. Hivyo basi, ninaweza nikakupa bonus tips kuhusiana na mahudhurio ya kliniki. Je, unafahamu mahudhurio ya kliniki yako mangapi? Kama nilivyosema, kwa kawaida mahudhurio ya kliniki yanafanyika 4, lakini yanaweza kubadilika kulingana na hali ya ujauzito wako. Mahudhurio ya kliniki haya ni kama yafuatavyo. Kuna hudhurio la kwanza la kliniki. Hudhurio hili linafanyika kwa kawaida ujauzito ukiwa na umri wa kabla ya wiki 16. Lakini kila hospitali pia wanaweza kuwa na utaratibu wao wa muda wa kuanza hudhurio la kwanza la kliniki. Ila protocol, baada tu ya mama kuwa mjamzito unatakiwa kuanza kliniki. Hudhurio la pili la ujauzito ni ujauzito pale ukiwa na umri wa wiki 20 mpaka wiki 24. Hili ni hudhurio la pili. Hudhurio la tatu la kliniki ni pale ambapo ujauzito ukiwa na umri wa wiki 28 mpaka wiki 32. Hili ni hudhurio la tatu. Na hudhurio la nne la ujauzito ni pale ambapo ujauzito wako ukiwa na wiki 36 mpaka wiki 40. Kwa hiyo hizo ni kategori au ni mahudhurio ya kliniki ambayo tumeyagawanya katika mahudhurio 4 kulingana na wiki au umri wa ujauzito wako. Lakini kama nilivyosema, mahudhurio haya yanaweza yakaongezeka au yakabadilika zaidi ya 4 kulingana na hali ya ujauzito ya mama husika. Sasa turudi kwenye mada. Tulikuwa tunazungumzia dalili za hatari kwa mama mjamzito. Hii ilikuwa ni bonus tips tu. Ziko dalili nyingi ambazo zinaweza kumpata mama mjamzito, na iwapo ataziona dalili hizi, ni vyema kabisa akafika katika kituo cha afya kwa ajili ya kupata msaada mapema haraka iwezekanavyo. Ziko jamii za watu ambazo zimekuwa zikichukulia dalili hizi kama hali ya kawaida, na wengine wamekuwa wakijitibia nyumbani pasipo kujua madhara yanayoweza kujitokeza iwapo hatua stahiki hazitachukuliwa. Dalili za hatari kwa mama mjamzito ni zipi? By summary kwanza. Ninatoa dalili hizo kwa summary kwanza, then tutatoa maelekezo au maelezo kwa kina zaidi kuhusiana na dalili hizi za hatari kwa mama mjamzito. Namba 1, kuvuja damu ukeni. Hichi ni kiashiria au dalili mojawapo ya hatari. Mwili kutetemeka au tunasema kupata convulsions au fits kwa mama mjamzito. Kupata maumivu makali sana ya kichwa pamoja na macho kuona maruerue, kuwa na homa kali. Hii ni miongoni pia mwa dalili za hatari kwa mama mjamzito, kupata maumivu makali sana ya tumbo, kuvimba sana miguu, uso pamoja na mikono. Sasa tuangalie vizuri kuhusiana na dalili hizi za hatari kwa mama mjamzito. Namba 1, kitu cha kwanza unachotakiwa kujua ni kwamba kuna hali ya kuishiwa nguvu kwa mama mjamzito ambayo inaweza kumsababisha mama huyu kushindwa kabisa kutoka kitandani. Kama wewe ni mama mjamzito na unapata dalili kama hii, mwili unakosa nguvu mpaka unashindwa kabisa kunyanyuka kitandani, hii sio dalili na ishara nzuri kwako. Ni muhimu kupata msaada kutoka kwa wataalamu wa afya. Changamoto kwenye upumuaji, kuhema haraka haraka au kukosa kabisa pumzi. Ingawa mara nyingine kwa wakina mama wajawazito hali hii huwatokea sana na ni hali ya kawaida katika kipindi cha ujauzito, lakini endapo hali hii inakuwa too much, ni vizuri pia kuongea na wataalamu wa afya wakushauri na wakucheki endapo kuna tatizo lolote la kiafya kwenye mwili wako. Dalili zote za degedege, dalili zote za kifafa cha mimba. Hapa ninazungumzia mfano wa dalili kama vile mama mjamzito kuona maruerue, mama mjamzito kuvimba sana miguu, uso pamoja na mikono, mjamzito kuumwa sana kichwa, presha kuwa juu pamoja na uwepo wa proteins kwenye mkojo. Hizi ni dalili au viashiria vikubwa vya kifafa cha mimba kwa mama mjamzito. Kwa hiyo ukiona dalili hizi, hizi sio dalili nzuri kabisa. Ni vizuri upate msaada wa kitaalamu kutoka kwa wataalamu wa afya. Lakini pia nakukumbusha, kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite pia. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afya Class kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Dalili nyingine ya hatari nimeizungumza hapo juu ni homa kali au joto la mwili kuwa juu sana. Ukiona wewe ni mjamzito afu unapata hali ya homa mara kwa mara, ni vizuri kwenda hospitali au kukutana na wataalamu wa afya kwa ajili ya vipimo na ushauri zaidi. Maumivu makali sana ya tumbo. Hali ya maumivu ya mara kwa mara ya tumbo kwa mama mjamzito ni swala la kawaida, lakini endapo maumivu haya yanakuwa ni makali sana na yanajitokeza mara kwa mara au yanakuwa ya muda mrefu, ni vizuri pia kupata msaada na ushauri kwa wataalamu wa afya. Hii inaweza kuwa sio dalili nzuri kwako. Kupungua kwa mtoto kucheza tumboni au kuto kumsikia kabisa mtoto kucheza. Hapa nazungumzia kina mama ambao wako kwenye umri wa ujauzito ambao mtoto anatakiwa kucheza. Kama umefikia kwenye stage hii, alafu yamepita zaidi ya masaa 24 humsikii mtoto akicheza, sio ishara au dalili nzuri kwako. Hakikisha unaongea na wataalamu wa afya upate ushauri na msaada zaidi. Dalili nyingine ya hatari kwa mama mjamzito ni chupa ya uzazi kupasuka kabla ya wakati wake. Hapa ninamaanisha premature rupture of membrane. Hii pia ni ishara na dalili ambayo sio nzuri kwa mama mjamzito. Endapo hali hii imetokea, hakikisha unawahi hospitali au unapata msaada mapema kutoka kwa wataalamu wa afya. Maumivu makali sana ya kichwa. Hali hii pia nimeizungumzia, sio dalili nzuri sana kwa mama mjamzito. Lakini pia hali hii inaweza kuambatana na mama mjamzito kuona giza, kuona maruerue. Hii sio dalili nzuri. Lakini pia dalili nyingine ya hatari kwa mama mjamzito ni kutokwa na damu ukeni. Endapo ni mjamzito alafu kuna damu zinatoka sehemu za siri, hii sio dalili nzuri kwako. Hakikisha unapata ushauri na msaada kwa kina kutoka kwa wataalamu wa afya. Kuvimba vidole, uso na miguu sana. Endapo mama mjamzito anavimba sana vidole, anavimba sana uso, anavimba sana miguu, Hii sio dalili nzuri kwake. Hakikisha unapata msaada na ushauri zaidi kutoka kwa wataalamu wa afya. Kutapika sana na kukosa hamu ya kula. Kwa hali ya kawaida pia wapo wakina mama wengi wanapata hali ya kutapika na kukosa hamu ya chakula wakiwa wajawazito. Lakini hali hii ikiwa ni kwa kiwango kikubwa sana, ni vizuri kupata maelekezo zaidi na ushauri kutoka kwa wataalamu wa afya. Kila mama mjamzito pamoja na mwenza wake wana haki ya kupata elimu juu ya dalili hizi, na iwapo wataziona basi ni vyema wakafika katika kituo chochote cha afya kwa ajili ya ushauri zaidi ili kuokoa maisha ya mtoto tumboni pamoja na maisha ya mama mjamzito. Kwa ushauri zaidi lakini elimu au tiba pia, usisite, tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afya Class kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umepata knowledge, umeongeza elimu kuhusiana na dalili za hatari kwa mama mjamzito. Lakini nakukumbusha, kama bado hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Ninakukaribisha tena. See you the next sessions. Cheers.